Leo hebu nirudie vizuri kabisa somo la bajeti. Tunaposema bajeti ni nini? Bajeti ni namna ambavyo unaipangilia fedha yako ifanye nini. Sasa nitakwenda kwa mifano leo kueleza kwa urahisi tu nini maana ya bajeti. Fikiria kwamba mshahara wako labda ni shilingi milioni 1. Hii ni ya kufikirika tu. Mshahara wako ni shilingi milioni 1. Sasa unapoupata mshahara wako, kile ndiyo kitu ambacho kimeingia. Sasa unaanza kukipangia ni namna gani utaitumia milioni 1. Sasa unaweza ukaamua ukasema 50% ya hiki kilichoingia kama mshahara wangu, kwa maana ya 500,000, hii nitaitumia kwa ajili ya kuendesha maisha, kwa maana ya kwamba masuala ya kula, kulipa kodi, mambo ya kununua umeme na kadhalika, hayo yatafanyika kwa shilingi 500,000. Kwa maana hiyo utakuwa umebaki na shilingi 500,000 nyingine. Ukasema sasa 30% ya hiyo inayobaki basi nitaiweka kama akiba. 30% ya shilingi milioni 1 ni shilingi 300,000. Alafu ukasema 20% ya hiyo milioni 1 basi nitafanya mambo ya starehe. Kwa mfano unataka kwenda outing, unataka kunywa bia kidogo pale, unataka kufanya mambo yale ambayo ikitokea umeacha kuyafanya haufi. Hapo tunasema hayo ni mambo ya starehe. Sasa budgeting tafsiri yake ndiyo hiyo, kwamba unaichukua fedha na kuigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni mahitaji muhimu. Mahitaji muhimu maana yake masuala yote yanayohusu kula, masuala yote yanayohusu umeme, maji, yote ambayo ni muhimu, iwapo hautayafanya basi upo kwenye hatari ya kujikuta kwamba unapata matatizo. Hayo yanafanyika kwa 50% ya kile kipato unachokipata. 30% tumesema hii ni kwa ajili ya akiba. Sasa unapoiweka 30% kwa ajili ya akiba, inabidi na yenyewe igawe katika makundi matatu. Maana yake ni kwamba kundi la kwanza, kwa maana ya kwamba 10% katika ile 30 utaiweka kwa ajili ya dharura. Kundi la pili, hii utaifanya kwa ajili ya uwekezaji. Maana yake ni kwamba kama una biashara, basi chukua hii hela nenda kaongezee mtaji kwenye biashara yako. Kama wewe ni mwekezaji, kwa maana ya kwamba unanunua hisa kwenye makampuni mbalimbali, basi ichukue hii hela nunua hisa. Kama wewe una akaunti za UTT au Faida Fund au nini, basi chukua hiyo kafanye hiyo 10% inayofuata. 10% ya mwisho, kwa maana ya 100,000 nyingine, hii sasa kile kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya sana. Kwa mfano unasema mi baada ya miaka 5 nataka niwe na kiwanja, basi hii nayo iweke pembeni kwa ajili ya hicho kiwanja. Kwa hiyo hiyo 30% ambayo umeitenga, maana yake 300,000 ndio umeiweka kwa ajili ya akiba. Hiyo 20% hiyo ndio ambayo itakaa kwa ajili ya starehe mbalimbali. Unataka kwenda kiti kirefu, utaitumia hiyo. Kama wewe sijui labda ni muongaji, unataka kuhonga, hiyo ndio ya kuhonga. Kama unataka kununua kitu kizuri ambacho sio cha muhimu, hata ukikosa basi utaitumia hiyo. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kibajeti. Kwa hiyo sasa anasema what if kama ninapewa mimi mshahara wangu ni 100,000, mchezo ni huo huo, 50,000 ndio itumike kwa ajili ya mahitaji muhimu. Hiyo shilingi 30,000 ndio utaigawa katika akiba ya dharura, uwekezaji na akiba kwa ajili ya jambo lako kubwa, na asilimia inayobaki hiyo shilingi 20,000 nyingine ndio ambayo itakuwa kwa ajili ya starehe. Sasa mtu ananiambia inawezekanaje wakati mimi ni mshahara wangu mdogo? Maana ya budgeting ndio hiyo, kwamba zigawe fedha zako katika utaratibu maalum wa 50%, 30 na 20. Sasa ukiona wewe unapata kidogo, basi unatakiwa upunguze matumizi yako yaendane na kipato chako. Yule anayepata kikubwa basi ayapeleke matumizi yake kulingana na kile kikubwa anachokipata. Maana yake mtu anayepokea mshahara wa milioni 10, yeye kwake matumizi yake ya kawaida yanaweza akawa milioni 5. Ndio maana tunashauri siku zote usijilinganishe na mtu mwingine yoyote, ishi maisha yako. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana mwenzio hela anayoitumia hapo baa Ni ile 20% ya shilingi milioni 10 yake. Lakini wewe unayejipeleka pale baa kutaka kutumia kiasi kile kile ambacho mwenzio anakitumia, utajikuta wewe utabaki kuwa masikini wakati mwenzio anaendelea kuwa tajiri. Kwa hiyo budget, zigawe fedha zako kulingana na uhitaji wako. Na aina nzuri ya budgeting ambayo tunaizungumzia ni kwamba igawe fedha yako katika makundi matatu: 50%, 30% na 20%. Hiyo ndio maana halisi ya kufanya budgeting. Naitwa Agustino Mwagosi. Nina kitabu kizuri sana ninakiuza cha soft copy, kinaitwa Fungua Uwezo Wako wa Kifedha. Hichi kitabu niliamua kukigawa bure kabisa, kwa maana ya kwamba eti ninakiuza shilingi 3,000 tu. Unanitumia namba yako ya WhatsApp na kutumia wewe, unanitumia hiyo 3,000. Endelea kuelimika, nunua hichi kitabu shilingi 3,000. Ni kitu gani? Katika ile asilimia yako 20 unashindwa kuipata 3,000. Nitafute, nunua hicho kitabu, kitakusaidia. Chao.